Imesema kwamba katika mashirika au kampuni zote zile hapakosi dhulma za kimapenzi au za kijinsia katika maeneo ya kazi. Vile vile hakukosekani masuala ya kunyanyaswa, iwe ni bosi kumnyanyasa mfanyikazi au wafanyikazi wenyewe kunyanyasana na masuala kama hayo. Inapokuja pia wakati wa kupandishwa daraja au kutolewa ngazi moja au nyingine, inasemekana kwamba kuna mapendeleo ambayo hufanyika katika mashirika mengi tu yaliyoko kazini. Na pia kuna mambo mengi ambayo yanamhusu mfanyikazi asiweze kujua. Anapokuwa mgonjwa zaidi hawezi kufanya kazi na anaachishwa kazi katika njia ambayo ni ya kutatanisha na haijali maslahi yake. Je, haki za mfanyikazi ziko wapi? Ndiposa tumeamua kuzamia mada hiyo ya leo kuhusu wafanyikazi, iwe ni katika mashirika ya kibinafsi ama vile vile mashirika ya umma. Karibu sana katika Sema na Citizen, tunatazamia kwamba utachangia mada yetu ya leo. Nianze na wageni wangu walioko karibu sana kushoto kwangu. Si mwingine mgeni wetu ambaye mara nyingi anatusaidia masuala ya kisheria, Elias Mutuma ambaye ni wakili. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana Nimrod.
Vile vile kando yake tunaye pembeni tu Evelyn Omolo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kijinsia. Unafahamu katika kazi zote tunazofanya kuna wake na waume. Je, wote wana haki sawa wanapokuwa kazini ama kuna wengine haki zao ni muhimu kushinda wengine? Kwa hivyo atakuwa anatupa masuala kupitia upande huo. Vile vile tuko naye Bwana Mwenda Itumbiri ambaye ni mtaalamu masuala yanahusiana na wafanyikazi maeneo tofauti tu, yuko katika shirika la CFC kama sikukosea, CIC ni miradi.
CIC.
Karibu sana katika studio zetu. Na vile vile mshauri na saa wetu mwanasaikolojia tunaye Dr. Susan Gitau. Karibuni sana katika studio zetu. Nafikiri moja kwa moja nianze na wewe Bwana Itumbiri, maanake tunazungumzia masuala ya wafanyikazi. Mtu anapoingia kazini kwa mara ya kwanza kutafuta kazi, huwa mara nyingi hata hajui haki zake ni zipi, hajatafuta haki zake ni za aina gani na kadhalika. Amepewa kibarua. Mfanyikazi kama yule, kitu cha kwanza kabisa anastahili kuzingatia ni nini kuhusiana na kampuni ile na wale wahusika ambao wengi watakuwa ni mabosi wake na wengine wafanyikazi wenza?
Asante Nimrod. Nashukuru. Ni kweli ya kwamba wafanyikazi mara nyingi wanapoingia katika kampuni yoyote ile huwa hawaelewi haki zao, na kwa kutoelewa haki zao hivi ndiposa kunakuwa na ile tunaita induction kwa Kiswahili. Sijui vile naiweza kuweka, lakini induction program kuweza kuwaongoza na kuwaelekeza jinsi ya vile ambavyo wanafaa kujua, waweze kujua culture ama vile watu wanavyopaswa kukaa katika kampuni ile na zile sheria ambazo wanafaa kufuata. Wakati ule wa induction, mambo kama ya haki zao wanafunzwa, na hasa sana pale mimi nafanya kazi CIC Insurance Group, tunawazungumzia mambo ambayo wanafaa kuzingatia, yale ambayo hawafai kuzingatia, na wanapofanya makosa, basi makosa haya yanafaa kufuatwa kwa njia hii, na mtu akifanya makosa haya anajua basi kile ambacho hatua itakayochukuliwa.
Hatua itakayofuata kuchukua.
So hapo ndipo ambapo watu wakiingia kazini, hiyo ndio inafaa kuwa mpangilio mahali popote. Kama kuna mahali mtu anaingia kazi na mambo hayo hayazingatiwi, haambiwi hivyo, basi kuna pengo fulani inabaki pale, na anapoanza safari yake ya ufanyikazi, basi kuna jambo ambalo limebaki halijaweza kutiliwa maanani.
Naam, bila shaka. Evelyn Omolo, katika masuala ya jinsia kazini huwa yanaonekana bayana saa nyingine inapokuja masuala ya kunyanyasana na kadhalika. Pengine zimefanywa tafiti tofauti tu kuhusiana na jinsi watu hufanya mahusiano katika kazi, na nisizungumzie mahusiano ya kimapenzi kwanza, tunazungumza tu uhusiano wa kikazi. Halafu wengi wanaanza kukwazana baadaye. Mtu unapofahamishwa kwamba kazi yako unastahili kuifanya wakati fulani na wale unaofaa kushirikiana nao pengine ni mwanamke, unajikuta kwamba uko katika kazi ya maidara ambao wengi ambao unashirikiana nao wanaume peke yake. Kwa wengi fikra huwa ni kwamba ni vigumu kushirikiana nao kwa kuwa pengine ni mwanamke peke yake, ni mwanadada peke yake, na hawa waume pengine watakuwa na hisia tofauti tunapofanya kazi. Sasa tupe mwelekeo wa utafiti ambazo zimefanywa na jinsi mwanamke anapokuwa kazini anafaa kujilinda vipi inapokuja wakati wa mahusiano kikazi.
Asante sana Bwana Nimrod. Mara nyingi sisi wanawake tunapofanya kazi huwa tunayalinganisha na mambo ya nyumbani.
Tunasema ya kwamba tunahitajika kufanya kazi kuanzia wakati fulani hadi muda fulani, na kinachotufanya tufanye hivi ni jinsi ambavyo tumeumba kama wanawake na wanaume. Mara nyingi watu sana sana hufikiria kwamba mambo ya gender, mambo ya kijinsia yanahusiana na mambo ya wanawake peke yake, lakini sio hivyo, inahusika na mambo ya wanawake wote na pia wanaume.
Peke yake.
Kila mmoja na jambo ambalo anafaa kulitenda kwa kila wakati. Na kwa sasa imeonekana ya kwamba wanawake mahali pao si jikoni tu tena, bali wako pia kazini.
Maana ile kazi mwanamume anaifanya anaweza kuifanya zaidi.
Ndio pia mwanamke pia anaweza kuifanya zaidi. Na ndio maana wanawake wengi wamejitokezea, tunajiamini ya kwamba tunaweza kufanya kazi, ingawa kuna wakati mwingine tunashindwa kwa sababu ya muda ule. Labda
Katika huku kujionyesha ujasiri, maanake ni kusema kwamba mwanamke sasa amekuwa jasiri kazini. Ikiwa anaweza kushindana na mwanamume kikazi, basi anaonyesha ujasiri na ukakamavu wake. Je, hilo limeonyesha tatizo kwa upande fulani kwamba pengine waume nao wakajihisi kwamba kazi zetu ambazo zilikuwa tunaweza kuzitekeleza sasa zimechukuliwa na watu wa jinsia tofauti. Je, hilo limekuwa na tatizo ama si tatizo, hasa ukilinganisha na jinsi wanaume wanavyohisi?
Limeleta tatizo. Ndio maana sasa hata tunapoangalia mambo ya gender ilikuwa ipitishwe hata kwenye parliament, imekuwa tunajaribu kusonga mbele lakini hatuwezi.
Naam.
Maana tunajaribu kujiinua, kujiamini na kuona ya kwamba tunaweza, lakini wengine bado wanaona hatuwezi, lakini
Na mjakata tamaa bila shaka.
hatujakata tamaa kamwe.
Daktari Susan, nafikiri unazungumza na watu wengi tu pengine wanaokuja katika kazi zako kutaka kupata ushauri na sana kadhalika. Tueleze uhusiano unavyostahili kuwa kazini kati ya meneja, bosi na wafanyikazi wake, na uzungumze kwa ujumla tu, sio tu ati iwe ni jinsia fulani kwa jinsia fulani, kwa ujumla tu uhusiano unastahili kuwa vipi?
Kwa ujumla.
Maanake utakuta wengine saa nyingine baada ya muda mfupi tu wanavuka mipaka na ilhali wanakoseana heshima katika kazi.
Nimrod, ni kama umenena. Watu wakiweka tu mipaka ambayo inastahili, sioni kama kunaweza kuwa na jambo linaloweza kuleta tatizo. Maanake kama mimi ni bosi, natakiwa nijue kuna mipaka kati yangu, tuseme na mdogo wangu. Natakiwa nijue mimi kama mimi ni mdogo, pia nijue kiongozi wangu ama mkubwa wangu natakiwa ni mheshimu. Lakini unaweza pata katika tuseme personality ama maumbile ya kila mtu, unaweza pata hata mtu ni boss lakini yeye hajiamini. Sasa unaweza kuko na mdogo wako ambaye ako na ustadi, utaalamu, badala ya msaidiane, unaweza pata huyu boss ameanza kukandamiza huyu mdogo wake. Na mara nyingi unaweza pata pia huu mdogo anaweza ona nimesoma labda sana, mimi niko na certificates labda mingi kuliko bosi wangu, kwa nini mimi akuwe ni mkubwa wangu? Langu ni kuambia wafanyakazi kujijua kwanza na kujikubali na kujiamini ndilo muhimu sana. Maanake hatutaitoshana kazini. Lakini pia nikizungumzia, maanake yale yote wameongea pia nimeyaona katika ushauri nasaha. Unaweza pata kama ni mke, mara nyingi utapata kampuni nyingi, enda hata kwao utapata wale wanapewa nafasi za pale kona ni wanaume. Maanake kuna yale mafikra na kuamini eti wanaume ndio wanaweza kuwa viongozi. Kama kuna miradi mikubwa unaweza kuona wanawake wangapi wameaminiwa kuongoza ile miradi. Na nakwambia hata wakati wanasema ile kazi ni ya wanawake, hata kama ni kazi ya uuguzi ama hata sisi washauri nasaha, unaweza pata mtu anaangalia anaona kama hata mko wengi mna ustadi, haiwezi kuwa mwanamke aongoze. Mwanamke ameongoza lini? Kwa hivyo kuna unyanyasaji dhidi ya jinsia pia. Unaweza pata pia tuseme kama haki za mfanyakazi. Wengi venye Mwenda ameongelelea hapa, hawajui wafanye nini kazini. Na mimi naonanga kama umemwajiri mtu na hujamwambia ni nini watarajia afanye, unamficha kitu. So siku moja unaweza pata mtu yeye mwenye amekuajiri anajua akikosea hapa nitafanya hivi. Sasa ni kama tu umejifichia huyu mfanyakazi. Hiyo ni nini? Sioni kuna maana ya ambao wanaajiri kutowaambia kinagaubaga ndio ajue mipaka yake. Kuna watu wengine wanasema kazini, nilipewa kazi ya kuosha huku, nilipewa kazi ya Tuseme kama ni kuandika, ni secretary amepewa kazi, anaona ako na kazi nyingi. Manake pale kwa description ya kazi hakuelekezwa. Na pia alivyosema mambo ya induction, kuna watu ambao wanakuambia nimekuajiri wewe kama mtaalamu tuseme wa kijinsia, lakini ukifika pale unapewa kazi ingine. Halafu kwa sababu unataka ile kazi unaihitaji sana, hujui kuongea na hujaonyeshwa katika ile kampuni ni nani unaweza endea akusaidie.
Bila shaka swala zuri hilo umezua, na ndio nataka nimwingize wakili hapa. Tutoe mfano wa mwenzangu pengine Mwanahamisi hivi, pengine ameajiriwa kuwa mtangazaji, lakini anapofika anaambiwa sasa pia utakuwa ukiosha vyombo vya bosi fulani, ama utakuwa ukimletea lanchi kitoka kwenye geti, ama ni mfano tunatoa, maanake kuna wengi ambao utajikuta katika hali ambayo sikuitarajia.
That's it. Hata kwenda nyumbani.
Sasa haki zake kama mfanyikazi ni zipi? Je, anaweza kususia kufanya vile? Na akisusia, huoni kwamba atakuwa anajiitia katika hali ya hatari? Maanake kuna kupoteza kazi
Asante Nimrod. Wakati mtu anapata kazi, ameajiriwa katika kampuni ama ya binafsi ama ya umma, kuna jambo la muhimu ambalo unapaswa kufanya ni kuangalia ule mkataba wa kazi ambao umepewa, na ule mkataba ndio utapeana terms of reference, ama kazi yako itakuwa haswa kazi gani. Na kama kazi yako inahusisha kuosha vyombo, basi haitakuwa vibaya mwajiriwa ama mwajiri akikwambia enda osha vyombo, lakini ikiwa imeandikwa pale kwenye ule mkataba.
ikiwa imeandikwa kwamba kwenye mkataba kwamba ndio kazi yake. Naam.
Lakini kama haiko kwenye ule mkataba, wakati mwajiri wako anakushurutisha kufanya jambo ambalo liko nje ya ule mkataba, amevunja haki zako kama mwajiriwa. Kwa hivyo una haki ya kukataa, umwambie lile jambo ambalo nili
Sasa kule kukataa ndio nafikiri huwa tatizo kubwa, maana pengine ni kazi umepewa baada ya majuma mawili, majuma matatu, hujazoeana hata na huyu mwajiri wako vizuri.
Okay.
Kule kukataa, tupe mwelekeo vizuri, njia zipi za kukataa? Je, ni kususia kuja kazini, kumwambia bosi sitafanya, maanake nitolee mkataba wangu? Maanake kuna wengi ambao nafikiri watatatizika njia haswa za kukataa.
Nafikiri lile jambo ambalo linafanya watu wawe na uoga zaidi ni kufikiria kwamba hawajalindwa na sheria yote. Lakini unapojua ya kwamba kuna sheria ambayo imekulinda, hautakuwa na uoga. Na pia kuna jinsi ya kucommunicate yale mambo ambayo hayajakuridhisha kama mfanyikazi. Jambo la kwanza, unapoambiwa fanya kazi ambayo iko nje ya mkataba wako, ni vizuri kumwambia hebu nieleze in writing unahitaji nifanye majukumu gani. Akikueleza unampatia memo, sababu kuna zile vitu ambazo tunaita internal memos. Unamwambia kwamba mimi nikiangalia mkataba wangu haukuhusisha mimi kuosha vyombo, haukuhusisha kuosha gari lako, sababu tumeona wengi hata watu ambao wameajiriwa kama receptionist ama secretaries. Bosi wakati anakuja anampatia funguo anamwambia enda uoshe gari, lakini ukiangalia ile mkataba haikuhusisha vitu kama hizo. Kwa hivyo ni muhimu kumujulisha kupitia kuandika, sababu huo utakuwa ushahidi hata wakati unapoenda mbele mahakamani, utakuwa na ushahidi ya kuonyesha kwamba nilisushia ile kazi, lakini si kuzushia bila ushahidi wowote.
Ushahidi wote.
Kwa hivyo ni vizuri kuandika ndio uweze kuwa na ushahidi utakaotumia baadaye.
Na bila shaka tutafahamu mengi kuhusiana na sheria, na vile vile tutakaporejea nafikiri tutakuwa tunataka kuzungumzia sasa mahusiano katika kazi kati ya bosi na mfanyikazi na vile vile wafanyikazi wengine. Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, unaweza kutumia jumbe fupi na vile vile maswali na maoni kuhusiana tuna hisia zako kuhusu mada yetu ya leo, mustakabali wa wafanyikazi kazini. Je, popote pale ulipo umewahi kunyanyaswa na ni hatua gani ulizoweza kuchukua? Yote haya unaweza kutupa katika Sema na Citizen, na usiondoke hapo ulipo.